DK. Mwinyi ameeleza hayo alipokutana na wazee na wana CCM wa mkoa huo na kuzungumzia masuala mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Amesema mkoa wa Kusini Unguja unatambulika Tanzania nzima kuwa ndio ngome ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi, hivyo umoja na mshikamano ndio msingi pekee utakaopelekea kupatikana kwa ushindi katika uchaguzi mkuu. Aidha, amesisitiza kudumishwa amani na utulivu uliopo nchini ili kuendeleza maendeleo yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya 7 katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote kama amani. Mengine yanafuata kukiwa na amani. Kama hakuna amani, hakuna kitachofuata. Dunia sasa hivi ni kijiji. Tunaona kila siku kwenye ma TV nchi ambazo hazina amani hali ilivyo. Hata misikitini hawakutani, kwa sababu misikitini kwenyewe ndio mabomu yanaporipuka. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, tujitahidi kudumisha amani katika nchi yetu. Na hilo sina shaka kwa sisi wana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio sera yetu.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amefahamisha kuwa kitendo cha kuzungumza na wazee wa mkoa huo kimewapa faraja wazee hao na kumpa baraka katika safari ya kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo kwetu ni faraja kubwa ujio wako, na wazee hawa leo watarudi na kile utakachokisema na kuthibitisha wao wenyewe kwa wananchi huko kwenye shehia zao kwamba kweli wameonana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Wazee wa mkoa huo wamemhakikishia DK. Hussein Mwinyi kwamba watakuwa mstari wa mbele na watajitokeza kwa wingi wakati wa kupiga kura ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwa kishindo.
Katika Chama cha Mapinduzi hatuchagui mtu, tunachagua Chama cha Mapinduzi. Halikurejea, mchague Sanya alorejea.
Tuwache makundi, meza kubwa, wazee wenzangu, tuwacheni makundi, tujengeni chama chetu mbele.
Kina mama wa mkoa wa Kusini tuko imara kama unavyosikia ngome. Ngome hii na sisi kina mama ndio tunayoijenga.
Hadia Kombo, ZBC.